Crazy Rocket now available on PMBet.
Kama mchezaji naingia kwenye mchezo wa kawaida tu kwa sababu ni mechi ambazo tunacheza kila siku kwenye ligi yetu. Kwa hiyo nachoweza kuheshimu na heshimu tu mchezo wa kesho kwa sababu tunacheza na timu kubwa hapa Tanzania. Ukiangalia kwenye msimamo wa ligi wao wako juu na sisi tuko chini. Kwa hiyo mchezo wa kesho sisi tunaomba Mwenyezi Mungu atusaidie kwa upande wetu sisi kama Kagera Sugar tunapoenda kucheza mchezo huo, atupe bahati tuweze kupata matokeo kuhakikisha tunatoka kule kwenye msimamo wa ligi na sisi kuweza kusogea juu.
Sawa. Wakati mnaelekea katika mchezo huu hapo wa kesho, mnakwenda kucheza na timu ambayo kama mzungumza kwanza, hii mechi ni za kawaida, mmekuwa mkizicheza kila siku, lakini kwa namna gani matokeo ambayo mmekuwa mkiyapata mnapokutana na Simba hususan katika uwanja wa nyumbani yanawaingiza katika mechi hii mkiwa na matumaini fulani?
Halali ligi hamna mechi ndogo, hamna mechi ndogo, hamna mechi ndogo. Kwa hata Simba wenyewe wanapokuja kucheza na sisi huku wanakuja kutafuta alama tatu, na sisi tunapocheza na Simba tunatafuta alama tatu. Kikubwa sisi kama Kagera Sugar tunaomba tu wapenzi na wanachama wa mkoa wa Kagera wajitokeze kwa wingi kwenye mchezo wa kesho kuja kutusapoti kuhakikisha tunapata hizo alama tatu na kuweza kutuweka vizuri katika msimamo.
Kipi mnaambiwa na viongozi kuhakikisha kwamba mnaiokoa timu? Matokeo yamekuwa sio ya kuridhisha kwelikweli na nafasi mnapo kwenye msimamo wa ligi.
Viongozi wanaongea mengi, viongozi wanaongea mengi kama viongozi kwa sababu ni kazi yao, na hata sio wachezaji tunaongea kama wachezaji kwa sababu sio kawaida yetu timu yetu kuelekea kumaliza mzunguko wa kwanza kwa kuna pointi hizi. Kwa hiyo sisi kama wachezaji natumiza sana na tunazungumza mengi. Kikubwa tu tunazidi kupeana hamasa kuelekea mchezo wa kesho tuweze kupata na sisi matokeo, tuweze kusahau yaliyopita nyuma.
Kuelekea katika mchezo wa kesho kunako uwanja wa nyumbani, lakini pia mpo na miongoni mwa walimu bora kwelikweli. Kwa upande wenu kama wachezaji, lakini nje ya yale ambayo mnaambiwa na uongozi na nyinyi mmesema kuna vitu huwa mnazungumza kwenye huu mchezo, unaona kuna ugumu wa kukutana na Simba ambayo imekuwa sio wepesi sana kuruhusu mabao?
Kama nilivyokuambia awali, wote tunacheza ligi moja. Wote tunacheza ligi moja. Simba kashacheza ligi hii kafungwa na kashacheza ligi hii kashinda. Kwa hiyo sisi tumeshacheza ligi hii tumeshinda na tumeshacheza ligi hii tumefungwa. Kwa hiyo sisi tunaomba Mwenyezi Mungu atupe afya njema sisi kama wachezaji kuelekea mchezo wa kesho, atupe nguvu tuweze kupambana kwa pamoja. Na maana nikasema tunaomba wapenzi mkoa wa Kagera wajitokeze kwa wingi kuja kusupport kesho, kwa sababu bila wao sisi hatuwezi. Tupate hizo alama tatu tuweze kukaa vizuri katika msimu wetu.
Bila wao mwezi waje watarajie nini?
Bila wao hatuwezi, waje watarajie tunapata alama tatu katika mchezo wa kesho, kwa sababu hatupo vizuri katika msimamo. Kwa hiyo sisi tunajua sasa hivi nyuma matokeo hayajapata mazuri, tunaomba wajitokeze kwa wingi waje tusupport kuhakikisha tunachukua alama tatu wote sisi na wao.
Naomba tuzungumze jambo. Kwenye michezo kama hii huwa kuna pressure kwa wachezaji ambao hawana uzoefu kwenye ligi. Ni mchezaji ambao una uzoefu kwa muda mrefu kwenye ligi, nini unazungumza na vijana ambao tunaweza kusema sio kwamba uzoefu, lakini umewatangulia kwenye soka?
Ya, sote mpira sio mchezo rahisi. Sio kwamba hatuna pressure. Pressure ipo. Na hata Simba yenyewe pressure ipo.
Kumbe pressure ipo kwa wote pia.
Hata Simba wana pressure, hata Simba wana pressure.
Hiyo kubwa. Simba wana pressure juu ya kutarajia.
Pressure kwa sababu wangekuwa hawana pressure na sisi kama hivyo niuliza swala la mwanzo. Tushakutana mara kadhaa tu na Simba, wanakuja kwetu na wapate matokeo. Na tunaenda Dar es Salaam na sisi tunapata matokeo. Kwa hiyo tunaheshimu Simba kwa sababu ni timu kubwa. Lakini na sisi kwa sababu ndo Kagera tunacheza ligi moja, tutaenda kupambana kesho kuhakikisha tunapata hizo alama tatu. Asante.
Mnapokuwepo kambini kuna wachezaji wengi wacheshi, wengi wataalamu wa boli. Nataka nikutajie hapa sifa, wewe uniambie mjanja mjanja ni nani kwenye kikosi chenu?
Kuna mtoto mmoja hivi anaitwa Saidi Ndema. Hivyo ndani, mcheshi mcheshi, yani mjanja mjanja ni kifupi. Dogo nikimuona nafurahia, nampenda sana.
Na mtu ambaye anapiga sana mashuti.
Nikusema mtu anapiga sana mashuti, robo tatu wa maseka wa timu yangu kwa ujumla wanapiga sana mashuti. Wote wanapiga mashuti. Kwa hiyo naombea tu mmoja wapo anaotokea labda katika mchezo wa kesho, Mungu amjalie aweze kupiga shuti kama ambavyo unaongea, basi likawa ndio goli letu na tukapata alama tatu.
Kama mchezaji, kuna namna huwa mnatazama mechi za wapinzani wenu hususan ambao mnakwenda kukutana hapo kesho. Kuna mchezaji kwa kweli unamhofia haswa kwa upande wa Simba?
Hakuna mchezaji ninayemhofia kwa sababu wote tunacheza ligi moja. Ila naomba tu Mwenyezi Mungu zile mistake ambazo tunakuwa nazo sisi kama timu tuzipunguze kesho na Mwenyezi Mungu aweze kutupa alama tatu basi.
Kila la heri.
Asante sana.